Loveliness we've lost, those empty days without your smile, this torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try.
Kwenye sekta ya michezo alikuwa ni mtu muhimu sana na kafanya vitu vingi, lakini sikumbuki ni mwaka gani kulitokea shindano la kutafuta watu ambao wana inspire vijana katika kategori tofauti tofauti. Kategori ya soka nikapata mimi, kategori ya mziki akapata Lady Jaydee na ya jamii akapata marehemu Mzee Mengi. Kwa hiyo kwenye kugawa, kwenye kutoa zile zawadi zile, kulikuwa na zawadi za TV. Samsung ndo aliandaa hilo tangazo nani shindano, na yeye akawa amepata TV ya inchi 50, Lady Jaydee akawa amepata friji na mimi nimepata friji. Lakini bahati nzuri wakati tunafika ukumbini Movenpick, mimi nikachukuliwa nikaa nimekaa meza moja na Lady Jaydee. Wakati yeye anaingia ukumbini, wakawa wamemchukua wamemleta kwenye meza yetu ambao ni washindi. Lady Jaydee alimuomba mzee, alimwambia mzee, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kununua TV kubwa na tunatamani kuwa na TV kubwa, kwa hiyo tulikuwa tunaomba hiyo zawadi yako ya TV hiyo kubwa nichukue mimi, alafu hii friji yangu na friji ya Kaseja tuwaombe hawa Samsung nao wampe TV badala ya kuchukua friji. Mzee alikubali na akawaomba wale watu wa Samsung, bahati nzuri wakakubali. Kwa hiyo Lady Jaydee akapata TV ambayo alikuwa apate mzee, na ile friji ya Lady Jaydee na ya kwangu vikafanywa tathmini, then na mimi nikapewa TV. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa mwenye huruma na alikuwa anapenda kuwasaidia watu. Kwa hiyo kifo chake mimi nadhani kitakuwa kimewagusa wengi wana michezo na jamii nzima, kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu. Kikubwa tukumuombea alale pema Mungu peponi, amen. Pole kwa makampuni ya IPP Media, East Africa Radio, EastAfricaTV.
Loveliness we've lost, those empty days without your smile, this torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try.